Mmepewa dhamana nyinyi vijana, twende tukafanye sensa hii vizuri, tuweke uzalendo mbele, tuweke uadilifu mbele, tujue kwamba serikali imetupa dhamana kubwa. Pale ambako unatakiwa usukume, sukuma. Pale ambako unatakiwa kutoa maelezo mazuri na wale wengine ambao unawaongoza wakusikie, fanya hivyo. Usiwe kikwazo, usiwe unatafuta matatizo. Hichi ndicho kitu cha msingi. Tunafahamu sensa ya mwaka huu ni ngumu kidogo. Tunatumia dijitali, kidijitali, tunatumia hizi tablets. Sasa tusijisahau tukaenda kwenye viti virefu. Unajua maana viti virefu? Sisi tunatoka hapa sasa tunaenda kufundisha, na kama tunaenda kufundisha vijana kuliko nyinyi, na vijana wanahitaji maadili yenu. Na ndio maana nimesema kuna walimu. Mwalimu katika community ya Afrika amekuwa anatumika vizuri sana, na walimu ni watu wanaoheshimika sana. Kwa hivyo nilipoona kuna walimu wengi hapa nimefurahi. Hii reputation ya walimu iliyokuwa hapa sasa itaenda kusaidia kuleta takwimu nzuri bora katika mkoa wa Singida, ambapo sasa takwimu hizi bora katika mkoa wa Singida zitasaidia sasa kupanga mipango ya maendeleo ya nchi. Na tukumbuke sisi wa takwimu tunasema kwamba takwimu za sensa ndizo za msingi. Hatuna zoezi ambalo linakusanya takwimu mpaka kwenye ngazi ya kitongoji, mpaka kwenye ngazi ya mtaa. Hatuna. Sasa hivi ndio tunatengeneza mfumo ambao utatusaidia kutafuta takwimu hizi. Tuna makarani 549 wa kwenda kufundisha. Hawa 549 ndio wanakwenda kukusanya takwimu, na nyinyi mtakuwa wasimamizi wao. Na mtakapokwenda kule mkahamasisha kwamba wale watu wote watakaolala katika kaya usiku kuamkia siku za sensa waweke sawasawa umri wao, kwa sababu serikali inapanga mipango ya maendeleo kwa rika, si ndio? Hey, wanawake wa namna gani? Kuna watoto wa kike, mabinti hawa 15, miaka 15 mpaka 19, teenagers. Kuna hawa ambao sasa tunaingia kwenye uzazi kule, kuna wale wazee huko kama kina Dr. Rubina Chua huko. Kwa hiyo bila kujua umri kamili na tukapata asilimia ile, ni ngumu sana sana kwa serikali kupanga mipango ya maendeleo. Matokeo yake ni kwamba umri ukiwa zigizaga zigizaga namna hii, sisi wataalamu wa idadi ya watu demographers inabidi kufanya adjustment. Sasa hatutaki kufanya adjustment this time round. Tunataka tupate umri sahihi wa watu wote watakaolala hapa nchini siku ya kuamkia siku ya sensa. Kwa hiyo nyinyi mna jukumu la msingi. Kuanzia tarehe 29 tunaenda kuanza mafunzo kule. Kwa hiyo kwa kipindi hiki mtakachokuwa kule, mfanye kazi hiyo ya kuhamasisha maeneo yenu, kwa sababu ni jukumu la kila mtu kuhamasisha kwamba taarifa hizi ziachwe, elimu, shughuli wanazozifanya, upatikanaji wa maji, umeme, makazi yao, yote haya ni mambo ya msingi katika viashiria vyetu vya uchumi. Lengo letu tukafanikishe zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo inasimamiwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni fedha nyingi zinatumika, rasilimali watu kama nyinyi hapa mnatumika. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba zoezi hili sio la kitaifa peke yake. Sensa ni ya kitaifa na kimataifa. Matokeo ya sensa hii ni lazima yarudi kule New York, yakatumike na kila mtu katika bara la Afrika, katika bara la Ulaya, bara la Marekani, kila mtu, mwekezaji, nani. Na kipindi hiki ndicho tunasema sisi watakwimu tunasema ndio massive campaign, ndio kampeni zinatakiwa ziende haswa kwa wananchi waweze kuelewa kwa nini washiriki kwenye sensa.
Tunategemea sensa hii, tunategemea takwimu bora kutoka kwa watu bora kama ninyi. Mtakwimu mkuu wa serikali wamefanya majaribio matatu. Katika majaribio haya, wastani wa ufaulu katika jaribio la kwanza ilikuwa wastani wa 64% na wa pili ulikuwa 65% Lakini maksi za mtu wa kwanza katika jaribio la kwanza ilikuwa 88 na mtu wa kwanza katika jaribio la pili ilikuwa 93. Kwa hiyo wanaonyesha kuwa ni watu ambao wanajua wanachokwenda kukifanya. Na wenyewe wanakuambia huu wastani wa 65 na 64 ni wa makaratasi tu, lakini kwenye uelewa uko asilimia 90 na kuendelea. Wamemhakikishia mkuu zaidi, wamemhakikishia katibu tawala kwamba hawataweza kuangusha mkoa wa Singida na wenyewe hawataweza kujiangusha.